Ndo mtoto anakuwa vizuri.
Wewe sasa hivi ndo ninayekutegemea, mshauri wangu na rafiki yangu ambaye nimebaki naye. Tuliangalie hili swala kwa mapana yake, tujue tunalitatua vipi. Lakini ninachokiona hapa, tunatakiwa tujue kwa nini huyu mwenda wazimu ameniandama mimi,
Oh.
anatokea wapi? Tunapishana naye tu barabarani, hatujui ni mkazi wa wapi, kwa nini anatembelea huku, kama anaishi huku anaishi wapi? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue kwanza kabla tujashughulika na mambo mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nahitaji wewe ukifuatilie, alafu nipatie majibu, tutajua tunafanya nini.
To niko tayari kukusaidia. Na kuahidi niko pamoja na wewe.
Ila kuna kitu kanichanganya kidogo. Amesema sijui wewe umekuja kwa ajili ya mambo ya isimiaki, ukamwaga isimiaki, wenzio wakaingia kwenye mabendi. Wakati mimi ninavyojua wewe ulikuja kwenye ishu ya bendi, ulikuja na mkumba wa ndanda. Mke wangu sijui kwa nini ameamua hilo. Majirani na wana ujirani mwema, kwa sababu wanaona kabisa mimi wanajua mimi nilivyokuwa naishi na mke wangu. Hamna asiyejua, haikuwa siri, tulikuwa tunaishi vizuri hapa. Wote walikuwa wanajua kama mimi naenda huko nachakalika kwenye kazi zangu, napata hela, nakuja nazo hapa, naleta hela, mke wangu anakaa jikoni anapika kila kitu. Sasa wao basi wanajua kabisa mke wangu hajapika, basi kaondoka, basi ujirani mwema, jirani, mke wako hajapika, chukua chakula hiki ule. Hakuna kitu kama hicho. Mke wangu naye anaondoka, sababu sio sababu, vitu havieleweki, anamsikiliza mwenda wazimu yule mtu. Ameulizwa na shehe mara tatu, umekubali kuolewa na Finiasi? Umekubali kuolewa na Finiasi? Umekubali kuolewa na Finiasi? Akasema ndiyo nimekubali, ndiyo nimekubali, ndiyo nimekubali. Leo hii kirahisi rahisi anakubali ndoa yake inavunjwa tu kirahisi na mtu ambaye haeleweki, mwenda wazimu, hana akili, hana utimamu wa mwili, anakuja anamvunjia ndoa yake kirahisi, tena anaondoka akiwa mjamzito.
Moninga na ngai.
Ngai
Jokea siku ndo nakala nakwambia. Achaga kuwa nawaza saa zote. Tunajua uko kwenye matatizo sahihi, lakini venye unavyofanya ndo nakala kila saa unawaza, ndo nakala kila saa unawaza. Jua hapana kupunguza matatizo zaidi ya kuongeza. Hapana kuwa mtu yoyote, hapana pa mtu kuwa hapana ajui kama wewe na matatizo. Kila mtu ndo anajua kama wewe na tatizo yako na kusumbua ya mke yako kuondoka, mke yako ndo na mwendawazimu kukusumbua na familia yako. Ndo natoka kwa nyumba yako. Baada ya kwenda kufanya kazi, baada ya kwenda kufanya mishe nyingine, ndo kufanya wewe maisha yako yazidi kushonga, ndo nakala chini na kuanza kuongea peke yako mninga na ngai.
mke wangu.
Yuko najua. Ndo nakwambia siku ile mninga na ngai, do siloli, tulia. Tulia. Ndo mi shanipa kazi, ndo naenda kufanya. Na ngakwambia tena kabisa ndakuya. Ndo nakuya kwa nyumba yako, naingia pale, ndo nakuita ndani, ndo hapana kuitika, ndo nakuya kwa huko nakuta umekala. Tena anasema peke yako. Choka mtu mwingine anapita, ndo nakuona na wewe na ile mwenda ajimu, wote ndo inakuwa kitu moya. Mtu anaweza kaamini kwa wewe ni mke yako yeye, kama unakutana kwenye majalala huko. Penye anatembea na makopo, ndiye anakala hapa naongea peke lako. Kitu moja nataka kuambia sasa hivi. Njoo kazi ambayo umenipa, ndo kila kitu iko bien sasa hivi.
Umefanikiwa?
Kila kitu iko bien mninga na ngai.
Aha.
Ndo hapa akulaja damu, ndo natoka tu hapa, ndo naanza kutembela sasa. Ndo napita kijiji yote, ndo na maisha, ndo nauliza tu naambiwa ndo napitoka natokea huku. Ndo naenda tu, ndo naenda tu. Ndo naenda kijiji ya Mbeya kabisa kue.
Hapo kwa nanili wale maeneo ya Mkanyageni hapo.
To ingine
Oh, yani Mkanyageni hivi kwa pembeni kuna wanawahano.
to mususu.
Pembeni hapa kuna wale wanawahano, huku banzi wa kushoto kuna wamishionari.
Dozali. Do mission naipai. Do mission naipai kwa una miti miti ndo nakala kwa huku pembeni, ndo napita chocho hapa. Ukiosha tu kwa mtu yoyote, bwana mwenyekiti nyumba yake.
Do nyumba ya mwenyekiti hapa, do nakala kwa pembeni hapa. Venye nafika pale tu nagonga wote, nafika hata namkuta mwenyewe, hapana kumkuta. Do namkuta ndugu yake. Do nakala naye chini namna hii. Do namkuta ndugu yake. Ndugu yake do nakala naye, do naongea naye. Ameniambia jo maneno mengi.
Wewe bwege wewe, kumbe unakijua kifo na uenda wazimu wako, kumbe unakijua kifo. Unaogopa kufa wewe. Wewe design ndio unayemtuma yule. Sasa nakwambiaje? Tabia ya kutumatuma wenda wazimu anakuja anasumbua familia za watu. Nikija tena mara pili hapa sitakuwa muongeaji.
Ah, pangako mwana mwenzako umenisikia eh? Tena samani sana. Unaacha kusema shida yako na kuleta hapa kazi kuja tu kubwabwaja, si uongee zako kitu gani?
Ha? Wewe shujaa eh? Unaniona kabisa ninapanga unaongea. Naweza nikabadili, naweza nikafanya maamuzi yoyote ya ajabu. Naweza nikafanya maamuzi yoyote ya ajabu. Wewe unaniona napanga unanipokea. Wewe uogopi? Uogopi? Nyinyi ndio mnafanyaga.
Kuwa mstaarabu. Unapokuja katika nyumba za watu, kuwa mstaarabu. Wewe unakuja unapiga piga tu kelele hapa mtaani kwangu. Wewe umekuwa nani? Umekuja kufuata nini hapa? Na ni nani kakutuma? Nakuuliza.
Huyu katokea wapi?
Unamuuliza nani?
Umetokea wapi?
Wewe unatakaje?
Wewe ni mtu wa kawaida?
Shetani mimi.
Anaongea na Kiswahili kabisa.
Narudia kwa mara ya pili. Unapokuja katika mji wa watu, jaribu kuwa mstaarabu. Mke wangu, wanavyokuja watu kama hawa, usiwaruhusu kuingia hapa.
Mke na mume.
Sasa Mungu mimi nakosa gani? Na huyu kaja hapa kufika naanza kubwabwaja tu, hata simuelewi shida yake kitu gani hasa.
Sihitaji kelele. Kuna watu ndani wanahitaji tiba. Usitaki kelele.
Kumbe wewe ndo Ntiba Ntunganya. Wewe ndo Ndukusurudi Kucho. Baba, rekodi zako ninazo. Rekodi zako ninazo mzee. Wewe ndo muasisi wa yule Popo Bawa. Popo Bawa umemuunda wewe. Na sasa umemuunda na mwenda wazimu asumbue sumbue raia. Popo Bawa alikuwa anasumbua watu usiku. Huyu mwenda wazimu wako anasumbua watu mchana kweupe. Mbaya zaidi umemwelekeza kwangu. Sasa nakwambiaje? Mkanye mwenda wazimu wako au mwague atoke uenda wazimu wake, kwa sababu mimi ndo ninayeteseka. Mimi mshabiki ndo ninayepata shida. Huyu mwenda wazimu wako anasumbua sana familia yangu mimi. Kwa nini anakuja kusumbua kwangu? Kuna watu wangapi? Kijiji kina watu wangapi? Tena anatoka mbali. Anatoka mbali anakuja kunisumbua mimi. Mimi wewe unanijua mimi? Unanijua? Wewe unapata faida gani mimi ninapopata shida? Ndoa yangu nimejitahidi imesimama imara. Nimejitahidi kweli kweli, kijana wa watu mimi. Shughuli zangu za kuungaunga, najitahidi kutafuta moja tatu.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Naona umekuja kwa ajili ya vita, si ndio? Unajiweza? Wewe. Umeona kifuani hapo kwa mke wangu? Kuna kitu gani hapo? Hayo ni maziwa. Nitayahamisha hapo, yatakuja kifuani kwako.
Nayanywa. Unaniamisha maziwa? Nayanywa mzee. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivi nilivyoingia, nilivyoanza, huu moto nilioanza, utanitengenezea maadui wengi. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hapo mbele mbele uko siwezi nikajua, naweza nikawekewa sumu, nikiwa nishakunywa maziwa sumu inadunda mzee. Nayanywa. Ninachokwambia, huyo mwendawazimu wako akirudi tena kama hujamuonya na mbararua, na unajua nini kitakachofuata.
Wewe ni mjeuri eh?
Nakuja na kubararua mpaka wewe.
Wewe ni mjeuri eh? Toka! Nyo, shetani mkubwa wewe.
Mume wangu kuwa makini na mwendawazimu wako huyu. Juzi tu hapa kaja mkaka huko akasema kakutana naye kamtania mchumba tu kampiga mawe.
Mke wangu nisikilize. Anayegombana na mwenda wazimu naye ni mwenda wazimu vile vile. Kwa usikae ukamfikiria huyu bwana. Wewe unamuona kabisa mtu hayuko timamu. Mtu aliyekuwa timamu hawezi kuja katika mji watu akaanza kupiga piga kelele tu lisilokuwa na sababu.
Aya sasa ningekupiga panga hapo.
Panga katika mwili wangu linadunda.
Do nafanya nini sasa? Do nafanya nini? Unajua do nashangaa mpaka saa hii.
Samahani.
Do mimi natumia maguvu yangu, do natumia akili yangu, do natumia akili yangu, do natulia, do naenda pale natengeneza kila kitu kiwe bie. Moninga na ngai do naenda kuharibu.
Lakini mi nilifikia hasira kiwango cha lami.
Do moninga na ngai unajua hapa kila kitu kutumia maguvu tu. Hapa kila kitu kutumia mabavu. Do kesa mwingine do natulia, do natumia akili. Jo mimi naenda pale kila kitu iko bie. Do inabaki kitu kidogo tu kumaliza. Do naenda natibua. Moninga na ngai. Jo natoka kwa jumba yako, naenda kwa jumba nyingine. Napanga.
Binadamu sisi ni insani, makosa tumeumbiwa. Inapofikia hasira ya kiwango hicho, mtu huwezi kujizuia. Lolote unalolifanya unalifanya tu kwa sababu ya hasira, maamuzi ya hasira. Mi ni binadamu.
Hivi do hapana, kila mtu ndo anajua wewe venye napata tabu. Kila mtu ndo anajua mtu ngapi nakusaidia wewe. Ba mtu bote banakala kwa pembe. Mtu bote banakala kwa pembe. Ndo nakuangalia namna hii. Ndo mimi nazotala moninga na ngai, ndo nazotala. Ndo naona moninga na ngai, ndo lazima nimsaidie. Ndo naacha kwenda kwa kazi yangu, ndo naacha kwenda kwa mabendi, ndo nakuja moninga na ngai, ndo nataka nikuache kama moninga yako ndo na vile ya kuacha.
Ape, jaribu kuvaa viatu nilivyovivaa mimi. Kuwa wewe ndo mimi. Mtu anasumbua familia yako, mtu anakunyima raha, anakunyima amani, upati amani ya moyo. Yaani tafrani, yani wewe unakuwa ni mtu wa misukosuko. Inafikia hatua unachoka. Ndio maana mimi nikaamua niliyoyaamua.
Do amani hapana kushoka na panga moninga na ngai. Amani do hapana kushoka na panga. Do naenda na kauli tu. Do liba kitu kidogo, do nafika pale tu, unafika unakala. Do namuita mwenye jumba. Do naanza kuzungumza naye pale. Do bana ni hivi. Do nakuja huyu, do namkuta mwasi, do iko mwenda ajibu. Do nakujaga kule nafanyaga mafujo kwa nyumba yangu. Do mke yangu naondoka. Do na hivi namshimulia kila kitu pale. Do najua venye moninga na ngai. Do narudisha tena mwanzo, kwanza mwanzo tena moja. Wakati kila kitu ndio ilikuwa tayari.
Samahani basi. Sameheane.
Do namjua moninga na ngai. Do ye short, do namjua.
Yule mimi simjui, lakini kama sura yake sio ngeni. Yaani yule mimi kama niliwahi kumuona alikuwaga na Pepe Kalle zamani.
Do yeye, do natoka naye Kongo. Mimi namjua toka Kongo.
Empire Bakuba.
Do namjua toka Kongo. Do mimi nakuya kwa mabendi huku, do yeye hata mimi anafanya shabiki hapata kutaka kucheza show, do hata kukatakata tena mayuno, do anataka kuwa mganga, do muishe do mganga anapata wapi? Do babu yake. Do kwa mganga Pepe Kalle.
Zamani shughuli zake alikuwa anazifanya kwenye video.
Jo akona kana kwa anapita tu kwenye waya, do akona kana video.
Na namba tukamwombe msamaha. Mimi sijajua kama anamuuzi mtu kwenye video. Namba ukaniombe msamaha, mimi sirudi tena na kuahidi.
Unajua kitu moja do hapana wewe kujua. Do kana najua hapana kufanya hivi. Ba mtu dunia yote, mtu korofi, mtu hapana kushikia mapema ni mtu mfupi. Mtu mfupi ndo anakuwaga mbishi kabisa. Ndo na wewe unamtibua pale sasa ndo anakuwa na kazi moninga na ngai. Jo nafikiri nikanaishi tu afika pale ndo nakala chini naanza tena kuongea ndo kabishi kae.
Mimi sirudi tena. Hautojutia kunipeleka kumuomba msamaha. Na mtu anayetenda kosa asamehewe, ila akilirudia kosa lile lile hastahili msamaha. Mimi nilienda kwa hasira pale. Hata ingekuwa ni wewe ungefanya nilichokifanya, kwa sababu naye ni binadamu. Unafikia hasira kiwango cha mwisho, lolote linalokuwa naliwe. Ndio maana hata wahenga wametuambia kwamba usifanye maamuzi ukiwa una hasira. Tena mimi nikamwombe msamaha.
Unajua to kila nikitaka kukushusha ndo naona hapana do kitu naniingia kwa moyo. Kitu moya sahi. Venye najua mtu mfupi. Na vile naingia kwa uganga yule ndo anakuwaga na uchu na kuku na vitu vyenye hiyo. Ndo tunatoka hapa. Tunaenda kuchukua taka kuku, kanini ndo naenda tunapika kakuku pale tunakala naye. Tunaanza kuongea na yeye.
Kiukweli kwa adabu ulizokuja nazo siku ile nisingeweza kukusamehe. Lakini umekuja na huyu